Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo? Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka, yakiwemo yale maneno ambayo Tundu Lissu ameweza kuzungumza kutoka gerezani, akielekeza maneno hayo kwa serikali ya Samia Suluhu ambayo ni serikali batili nchini Tanzania. Lakini kwanza kabisa wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde 1, 2, 3 ukapige subscription, bonyeza kengele, vile vile sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi viwili vitatu, ikuwe WhatsApp, ikuwe Twitter, ikuwe Facebook, Instagram, share linki ili tuweze kupata ama tuweze kufikia watu wengi. Vile vile jambo nzuri ni kwamba siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi huu wa Novemba mwaka 2025 saa 2 usiku tutakuwa live hapa kwa hichi kituo chetu, na tutakuwa tunazungumzia mauaji ambayo Samia ameweza kufanya Tanzania. Wewe mwenye unanitazama, nitakupea nafasi ya moja kwa moja uweze kukuja kwa skrini uweze kutoa maoni yako. Kwa hivyo cha msingi hiyo siku nitawapea nambari yangu muweze kunitext WhatsApp, niwapee linki niwajoinishe kwa live muweze kutoa maoni saa 2 usiku siku ya Jumapili tarehe 23, ambayo itakuwa ni saa 6 mchana saa za Marekani. Mnanisikia wapenzi watazamaji? Kiongozi wa chama cha Chadema, mwenyekiti mwenye anaitwa Tundu Lissu ameweza kuzungumza baada ya Samia Suluhu kuchagua tume ambayo itachunguza uvunjifu wa amani ambao uliweza kutendeka Tanzania. Mnaelewa maandamano yalitendeka, wananchi wengi sana wakauawa. Sasa Samia kama njia moja ya kupotezea unyayo, atakuwa ameunda jopo la kuweza kuchunguza. Lakini unajua Samia katika lile jopo ambalo ameunda, ile kamati, ameweza kuwapea yale ambayo watakuwa wanaangazia. Sijui waende wachambue misemo ya chama cha Chadema, waende waangalie vyama vya upinzani, yale maneno ambayo walizungumza eti kwamba apata fanyika uchaguzi Tanzania alikuwa anamaanisha nini. Sasa Tundu Lissu ameweza kutoa tamko akilaani tume ambayo Samia Suluhu aliweza kuichagua. Kumbuka kwamba ile tume ambayo Samia aliweza kuichagua inaongozwa na aliyekuwa Jaji Chande, na tunaelezwa kwamba Jaji Chande alikuwa mkiti wa tume ya uchunguzi wa vyombo vya haki jinai mwaka 2023. Matokeo yake ni sufuri. Matokeo ambayo aliweza kuyatoa pale hayakuridhisha wananchi. Sasa hivi ni mwenyekiti wa tume ya mauaji makubwa katika historia ya nchi yetu ya Tanzania. Yote tutegemee matokeo gani? Sufuri. Sasa Tundu Lissu, jinsi ambavyo unaona hapo, ujumbe kutoka kwa Tundu Lissu gerezani ameweza kuzungumza na amesema hivi: tume za uchunguzi ni dekeo la uchafu wa serikali na Jaji Mkuu Mohamed Chande ndiye msafishaji mkuu wa uchafu huo. Amesema hivi, tume hizi ambazo zimechaguliwa na imepakwa mafuta na Samia Suluhu eti kwamba waende kuchunguza maafa ambayo yalitendeka Tanzania, huo ni uchafu. Kwa hivyo Tundu Lissu amewaambia Watanzania huo ni uchafu, hakuna kitu ambacho kitatoka hapo. Kwa nini Tundu Lissu ameweza kusema kwamba hakuna matokeo ambayo yatatoka hapo? Yeye peke yake ameweza kusema kwamba hiyo tume ni uchafu tupu. Ameeleza kusema kwamba Jaji Mkuu Mohamed Chande ndiye msafishaji mkuu wa uchafu huo. Yaani unapata kwamba serikali inakosa, alafu Tume inaundwa iweze kuchunguza, Mohamed Chande anawekwa pale badala ya kuweza kutoa matokeo ambayo wananchi wanatarajia, anasafisha serikali. Kwa hivyo Tundu Lissu ameweza kuambia Watanzania hivi, hiyo tume ambayo Mohamed Chande ameweza kuambiwa asimamie, msitarajie matokeo ambayo yatasema kwamba serikali ya Samia iliweza kuwaua Watanzania. Utasikia wakisema kwamba oh, sijui upinzani ndio iliweza kuchochea amani Tanzania, iliweza kuchochea maandamano Tanzania. Kwa hivyo Tundu Lissu yeye anasema kwamba haamini kabisa hiyo tume ambayo imeweza kuwekwa mamlakani na Samia Suluhu. Akaendelea kusema kwamba alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Okay, alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchunguzi wa mauaji bonde la Ihefu mwaka 2006. Matokeo yake sufuri. Unasikia? Huyu mwenye ameweza kupewa uhenyekiti wa kusimamia hii tume ambayo imepakwa mafuta na imepakwa sabuni naye Samia Suluhu eti kwamba iweze kuchunguza mauaji Tanzania mwaka 2006. Alikuwa mwenyekiti kwenye tume ambayo ilikuwa inachunguza mauaji ya bonde la Ihefu na matokeo yake yalikuwa sufuri. Hawakutoa matokeo. Alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchunguzi wa vyombo vya haki jinai mwaka 2023. Matokeo yake sufuri. Unasikia huyu Mohamed Chande vile vile mwaka 2023 kuna machafuko ambayo yalifanyika Tanzania. Akawekwa aweze kuchunguza vyombo vya haki jinai Tanzania. Matokeo yake ambayo yalitoka pale sufuri. Alafu sasa ni mwenyekiti wa tume ya mauaji makubwa katika historia ya nchi yetu yote. Tutegemee matokeo gani? Akasema sufuri. Huyu ni kiongozi wa Chadema mwenye anaitwa Tundu Lissu. Amesema kwamba hiyo tume Watanzania msiiamini, hiyo tume ambayo imeweza kupakwa mafuta na Samia haiwezi ikatoa matokeo ambayo yatawaridhisha wananchi. Matokeo yake ambayo yatatoka pale ni sufuri. Watajaribu kusafisha Samia na utawala wake. Angalia hii leo kituo cha utangazaji cha CNN kikiongozwa na mtangazaji wake kutoka Kenya, Larry Madowo, wameweza kutoa ripoti kuhusu mauaji ambayo yalitendeka Tanzania. Mpaka mama mwenye alikuwa mjamzito wa miezi 3 aliuawa, na wale ambao walikuwa wanatekeleza hayo maafisa wa polisi. Cha kushangaza, wakazikwa katika kaburi la pamoja upande wa Dar es Salaam. Mpaka picha za satellite kutoka pale juu angani zimeweza kuonyesha walikozikwa. Alafu mnatarajia matokeo kutoka kwa hii tume ambayo Mohamed Chande aliyekuwa jaji mkuu amepewa aongoze. Matokeo ambayo yatatoka pale ni sufuri. Hakuna matokeo ya kuridhisha kutoka pale. Kwa hivyo maneno ya kumalizia kutoka kwake Tundu Lissu kutoka gerezani amesema hivi: hakuna maridhiano bila ukweli na uwajibikaji. Hakuna amani bila haki. Tundu Lissu, Ukonga Central Prison. Kwa hivyo amezungumza kutoka kwa jela ya Ukonga Central Prison mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2025. Tundu Lissu ameweza kuzungumza maneno ambayo mnafaa kuyatilia kwenye bongo. Amesema hivi: hakuna maridhiano bila ukweli na uwajibikaji. Kwa hivyo ewe Mtanzania mwenye unanitazama, usikubali kabisa kuingia kwenye meza ya mazungumzo na wauaji bila ya ukweli kujulikana ni akina nani ambao waliwaua wananchi wa Tanzania zaidi ya 10,000, na mbona waliweza kuwaua wananchi hao? Walikosa nini? Kwani hapakukuwepo na adhabu nyingine mpaka kuweza kupigwa risasi na kuuawa? Na cha kushangaza, mama mwenye alikuwa na ujauzito wa miezi 3 Akauawa na mtoto mwenye hakukuwa na hatia. Lazima watu waweze kuwajibika. Tundu Lissu akamalizia kusema kwamba hakuna amani bila haki. Kwa hivyo Tanzania hapata kuwepo na amani, lazima maandamano yaendelee mpaka haki za wananchi wa Tanzania wazalendo ambao waliweza kuuawa bila ya kosa lolote iweze kupatikana. Mimi ni Bwana Ezra, mnaweza mkamwambia nini Tundu Lissu? Tukiwa tunamalizia kanda, kumbuka kwamba Jumapili kwenye hichi kituo chetu ambacho kinazungumza ukweli tutakuwa live. Wengi wenu mmekuwa mkiniomba nafasi sana muweze kutoa maoni. Jumapili nitakuwa live, nitawapea linki wale ambao mtahitaji kuungana na mimi, niwaleta moja kwa moja kwenye skrini muweze kutoa mchango wa maoni. Tupatane Jumapili, lakini kesho na leo tutakuwa tunazungumza hapa. Asanteni sana.